Karibu tena mtazamaji, naona baadhi yenu ambao mnatuma jumbe hamuonekani kuridhika, mnasema kwamba hakuna hatua cha manufaa ambacho mnakiona mwaka mmoja baadaye. Mmoja hapo anasema jukwaa la KTN Isaac Makoha kutoka Mathare Nairobi, najivunia kuona kwamba sisi kama Wakenya tumeungana na kuwa taifa lisilokuwa na uhasama wa kikabila. Shida ni miundo msingi na gharama ya juu ya maisha. Swali kwa wakili ni je, kama gavana wa jimbo la Nairobi ana uwezo wa kuunda jopo la kusafisha jiji, mbona ana mang'amng'amu kuhusu amri ya gavana wa jimbo la Machakos kuhusu magari ya shule kuingia na kutoka jiji la Machakos? Mwingine anasema serikali inatakiwa ziondoe pesa za kujenga hospitali, shule na majumbe ya huduma kutoka kwa wabunge, zipatiwe wadau wanaofanya kazi mashinani kujenga nchi. Tuna shida kwa sababu hamna heri kutoka kwa viongozi wetu. Tuna hasira kama watozwa ushuru. Tuna uchungu sana. Mwingine anasema shida ni kwamba viongozi hawaelewi mahitaji ya Wakenya. Shida ni kujitakia makuu binafsi, ukora mwingi, siasa isiyofaa na ufisadi. Utaona haya yote kila mahali. Ni David Amuyunzi akiwa Vihiga. Mwingine anasema Afrika nzima Kenya tumepiga hatua kubwa sana. Wengi wa watu wanataka serikali ilete chakula kwa meza na hilo ni haliwezekani. Hajatupatia jina. Mwingine anasema hiyo ajenda nne za serikali ni porojo. Chakula kitaimarika vipi na bei za bidhaa ziko juu na mafuta inachimbwa Kenya? Ni mimi Eric Ndanyi akiwa County 001. Nia ya serikali ni nzuri lakini si rahisi kutimiza kwani kuna vizingiti vikiwemo ufisadi, tofauti za kisiasa. Ni Id Mambo akiwa Mombasa County. Mwingine anasema swala nyeti, Julius Yegon wa Narok, viongozi wetu wakaribiane na wananchi, wajue sana na waelewe wajibu wao kwa undani na wafanye ifaavyo. Mwingine anasema kwa kweli tusidanganyane, Kenya ni ile ile tu, afadhali wakati nyuma, maana maisha ilikuwa bora kidogo. Tunavyoongea sasa matajiri tu ndio wamepewa nafasi ya yule mdogo na yule mdogo hatambuliki. Huyu ni Dan kutoka Zima. Nitakuwa nikisoma kauli zaidi. Wakenya hawaoni tofauti yoyote, wanasema kwamba maisha yamekuwa magumu ikilinganishwa na ilivyokuwa awali. Je, ugumu huu unaweza kusuluhishwa vipi ama kuondolewa vipi? Kwa sababu ni mwaka mmoja umepita, imesalia miaka 4, watakiwe tena kwenda debeni. Wanasema tunawachagua viongozi lakini maisha yetu haiboreki ikilinganishwa na maisha yao tuliowachagua.
Cha kwanza ningependa kumbuka maneno ya yule ambaye aliitwa Kriegler. Alikuja Kenya baada ya ile vuguvugu post election violence mwaka wa 2007 ukieka na 8, na akasema ya kwamba Mkenya, mpigaji kura Mkenya ndiye mfisadi zaidi kushinda yule ambaye anapigia kura, kwa sababu Mkenya wakati wa kupatiana serikali huwa azingatii maisha yake na matarajio yake na hafuatilii zile sera ambazo zinauzwa na wale ambao wanataka uongozi. Kama vile Imamu alieleza vizuri sana, ile uongozi ni amana. Ulisema ni amana wala si dhamana. Sasa Wakenya kwa miaka mingine mitano, kwa sababu makosa ni yetu, hatukuangalia kwa undani, kwa makini ni nani tunapigia kura na anasimamia sera gani, ili wakati ukifika tunaweza mweka kwa kipimo na tumuulize maswali, ulitueleza hivi na haujefanya.
Lakini hilo linawezekana vipi kabla? Kwa sababu wanasiasa wanapojulikana ni watu walio na ulimi mtamu. Atakwambia mambo matamu mpaka unajipata umeingia kwa box. Sasa inakuwa vipi, unaweza kupima vipi kabla ama unastahili kupima baadaye? Na iwapo unaona kwamba hakuna ule uwajibikaji ulioahidiwa, ni lipi ambalo unaweza kufanya?
La kuchekesha nyeli, wengi ya hawa watu ambao tumewapa nafasi ya uongozi, wengi wao walikuwa katika hiyo hiyo nafasi ya uongozi. Na kama umekuwa nami, kama unatoka kaunti ambazo ni za kule mashinani, hakuna wakati wa sera. Mwanasiasa akija pale, watu hata wanakuwa kama uko kwetu, watu walikuwa na mheshimiwa, tunataka kunawa. Kunawa inamaanisha wanataka pesa ili waende wapate kitu cha kukula. Sasa usituambie story nyingi, we tupe zetu sisi twende. Sasa inakuwa kuwa Wakati wa siasa ama wakati ambao watu wanafaa wapishane kwa zile mizani ya sera, watu wanapishana kwa mizani ya uzito wa mifuko zao. Sasa inakuwa kwamba hatuwezi kupata nafasi tu kuzingatia sera. So uzito mkubwa ama lawama kubwa pia lazima tujiekee sisi wenyewe kama Wakenya. Lakini tunaanza kuona ni kama kuna mwamko mpya. Tuwezi kosa ile hope kabisa, kwa sababu tunapoanza kupigana na ufisadi, Mkenya ameanza kuelewa ya kwamba mtu fulani akila pesa ama apoteze pesa ama atumie nafasi yake ile amepewa ku serve the public, nafasi ya umma, akitumia vibaya, ni mimi Mkenya ambaye naumia. So hiyo inatupa ni kama kuna mwamko mpya. Na tena nilimsikia Mheshimiwa Musalia jana akieleza vizuri sana ya kwamba kuna mwamko mpya pia kati ya upinzani. Mwenzangu hapa Imamu amejitambulisha ya kwamba yeye ni mwanachama wa Jubilee. Kuna mwamko mpya wa siasa ambao sasa tunaanza kuona wapinzani si lazima wawe kwenye mabarabara wakitupa mawe, wanaweza pinga kwa njia tofauti. Sasa wacha tuone, kwa sababu ulimsikia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta awamu iliyopita akisema ya kwamba amekuwa na wakati mgumu kutimiza kwa sababu opposition hawalikuwa wampi nafasi. Vuguvugu siasa kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe ya mwisho. Tunataka tuone mara hii ambapo tunaanza kuona style imechange, ataweza kutimiza ama itakuwa
Anasema swala nyeti ni Ruben Delma kutoka Nairobi. Sijaona manufaa ya salamu, ugumu wa maisha ndio napitia na nalilia kuzaliwa kwangu. Isifikie hapo jamani. Mwingine anasema KTN News ni Maika Mumanyi, haifanyiki kwa sababu wengi next 2022 huenda nyumbani, kazi ni corruption tu. Hilo nitakuwa nikiliangazia baadaye. Jubilee walituuza na waliuza matumaini yetu kwa sababu tunaona kwamba maisha yamekuwa magumu hata zaidi. Vijana twasema cha muhimu ni uhai. Huyu ni Kuches Bet akiwa Molo. Yaani imefikia mahali ambapo Wakenya wana uchungu sana.
ya uchungu
Kwa sababu wanaangalia matumaini yao ni kama yamekatizwa, ni matumaini yao ni kama yamevurugwa, ni kama wanaona hakuna mahali ambapo wanaelekea kupitia uongozi ambapo wanaweza kupata manufaa. Na umetutajia mara kadhaa kwamba ni viongozi ambao wamekuwa kikwazo katika kuboresha maisha ya Wakenya. Ni viongozi kina nani?
Kiongozi ambaye hajielewi. Because mimi kama kiongozi nikiwa najua majukumu yangu kisawasawa, kwa kule katika utendakazi wangu ndio nitaweza kuendesha mambo yanavyotakikana. Umenipata? Sasa nakupatia mfano moja, na pia upande mwingine nataka turudi nyuma. Zubeda, Wakenya walikuwa na expectation kubwa sana na serikali, ambapo miaka awamu ya kwanza ya tano ya uhuru, kama bwana wakili alivyonidokezea, ni kwamba viongozi waliokuwa kabla walikuwa well focused and they knew their responsibility and walikuwa kwa at least wanaweza kulikuwa na ile harmonization to a certain nini. Kwa ufupi wakati ile ni kwamba ungeangalia mrengo wa TNA na URP kidogo kulikuwa na heshima na kulikuwa hakuna kudhaniana sana. Ilikuwa tushapata serikali, tumepewa mandate ni kuchapa kazi, na rais wetu akawa muungwana sana, Uhuru Kenyatta. Kila mtu akapewa kazi yake na hakuwa anafuatilia mtu, wewe piga kazi yako. Waliowajibika waliwajibika, walio fail ndio wanaanza kuonekana kiathari. Maana wizara zilizowajibika, bwana wakili utanisaidia upande hiyo, zinaonekana. Zile ambazo zilifail zinaonekana, ndio wanaanza sasa kupelekwa kotini kwa hila hii na ile na ile na ile, viongozi wa kadhalika. Lakini pia turudini tuangalie, wamepewa awamu ya pili, ingekuwa hupuzi wanao kidogo wa kukosa mwelekeo, because right now they are not focused, hawana focus kabisa.
Kwa hivyo sasa hiyo focus italetwa na nani?
Ni hao watarudisha kama walivyofanya wakati wa kwanza, pia sasa warudi waone, sisi mizani baada ya miaka 4, maana mandate tulipewa na the public.
Lakini unaona hiyo public, hao ambao unawataja wapiga kura watakuwa na ile hamu ya kupiga kura tena, kwa sababu bado iwapo asilimia kubwa ya wale ambao nimesoma jumbe zao bado wanao uchungu, kwa sababu wanasema hawaoni mabadiliko yote maishani mwao. Kutakuwa na hamu tena ya kupiga kura.
Watakuwa na hamu, na sasa casualty ni huyu mwenye, maana akiwa atatenda kazi yake vizuri atarudi, ikiwa alifanya kazi yake vibaya ataoneshwa nje. Upande mwingine kisiasia na katika masuala ya uongozi Kenya, Wakenya wengi wamekuwa more enlightened, wameerevuka, wameanza kuelewa mambo yao, kama alivyokuwa akituambia mzee baba yetu, siasa mzuri maisha mazuri, siasa mbaya maisha mabaya. Kwa hivyo ile repercussion ya yale maneno yake ndio yanaanza kuonekana sahihi. Bimaana tukishika sera na mwelekeo, hata wacha masuala ya siasa, hata kwa nyumba ama katika family, hata katika community, ikiwa ama hata kabila, ikiwa hamna mzuri, mtakuwa mmejichafulia nyinyi wenyewe.
Naam, kwa kauli za kufunga wakili, umeona wengi wanasema maisha yamekuwa magumu, ufisadi, mfumuko wa gharama ya maisha. Watavumilia hivyo miaka 4 au kuna lolote ambalo linaweza kufanywa sasa?
Ningesema ya kwamba sasa matarajio yao, maono yao yako katika mikono ya viongozi. Hatuna lingine kwa sababu lazima tungojee miaka 5. Lakini unapoumia zaidi, kama wale imama ako hapa, wakati mwingi, mara nyingi kwa safari ya kiroho, unapoumia zaidi ndio unapata nafasi ya kujirudisha nyuma na unatafakari kwa undani na unajiuliza masuala nyeti. Unaweza kujiuliza kama vile Zubeda unauliza ukirudia, ni nini tutafanya? Mkenya anapoumia zaidi ni wakati mzuri wa kujiuliza ni nini ambacho sisi hufanya, tunaweza fanya tofauti ili tuweze kupata mwamko mpya. Mimi nina matarajio ya kwamba tuko tunaumia ndio, lakini hii itatupa nafasi nzuri ya kujiangalia kwa undani na mimi niko kwa kabila ambayo inaongoza, lakini imenisaidia mimi vipi?
Naam. Naam.
Mimi ni ndugu ya mbunge, lakini mimi nimefaidika vipi? Ni wakati mzuri wa kuangalia vitu kwa uwazi na kwa upana.
Naam. Naam.
Umesema ni wakati wangu wa kufunga.
Muda umekwisha. Naam.
La muhimu ambayo mimi nasema, lazima hawa wapinzani, hata kama tumekuwa na handshake, watu wasikimbie kuporomokea ndani ya serikali. Hizi vitu ambazo wanasema 4, lazima tuangalie kwa undani, quantity versus quality.
Naam. Naam.
Tutaweza kuwa, wanaweza kadirika.
Naam.
Ndivyo.
Na Wakenya wengi wamesikitika sana. Kuna mmoja hata amekumbuka akasema kwamba nasikitika nikikumbuka watu waliopoteza maisha yao, kwanza watoto kama Baby Pendo na Mutinda. Na mwingine anasema ni Paul Midhenya, anasema ni kutangatanga tu Kenya hii, lakini kazi hakuna.
Kuna kitu.
Ni juma zima ambapo tutakuwa tukiangazia masuala ambayo yanahusu uchaguzi wa mwezi Agosti. Tunakumbuka Wakenya waliingia debeni kwa mara ya kwanza tarehe 8 mwezi Agosti mwaka uliopita kwa uchaguzi ambao ulirudiwa tena mwezi Oktoba. Tutakuwa tukiangazia faida ambazo zimetokana na labda ile handshake na hatua ambazo zimepigwa kufikia sasa mwaka mmoja baadaye. Tumekuwa naye Daktari Hassan Amin, naibu katibu katika chama cha maimamu nchini tawi la Nairobi. Shukrani sana kwa muda wako.
Asante.
Na tumekuwa naye wakili Nick Biketi. Tutakuwa tukikualika wakati mwingine. Shukrani sana.
Asante sana Zubeda.
Na shukrani pia mtazamaji kwa mchango wako. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi.